Mbio za watu kutoka vijijini kwenda mijini, kutoka Afrika kwenda Ulaya, kutoka Latin America kwenda Ulaya, wanaita migration. Watu wanahama wanakwenda mahali palipo na hedhi, watu wanahama wanatafuta chakula. Wale wanaohamia kwao hawapendi, hawakubali sana. Waingereza hawakubali, Wajerumani hawakubali, Wafaransa hawakubali, Waitaliano hawakubali, Waitaliano ndio kabisa. Lakini wanaweka sheria za ku minimize gharama za wale kufika. Nataka kusema nini? Nataka kusema tusipoangalia matatizo yaliyoko vijijini, tukaenda hivi hivi bila mipango ya kuhudumia vijijini, tutapata matatizo kama hayo yanayofanana na hayo yanayotokea Afrika Kaskazini, kwamba tunahitaji kutunga mipango ambayo inawalenga wanavijiji, inalenga maisha ya vijijini, ndiko asilimia kubwa ya watu wetu iliyopo. Kwa hiyo shirika kama lenu mnapotunga katiba mambo ya kusaidia jamii, nawapongeza sana, ni jambo la msingi sana. Matumaini yangu ni kwamba tufike mahali tuelimishe serikali ijue kwamba tunapofanya kazi hizi vijijini kuna gharama kubwa, na serikali ingefanya kutoa incentive, kutoa motisha kwa mashirika kama ya aina yenu ambayo yanaanzisha miradi ya kwenda vijijini, ya maisha ya vijijini. Mtoto wa Kimasai vijijini kule nani anampata? Kama usihangaike naye kwenda shule, shauri yenu. Lakini wako vijana wengi sana wanaondoka vijijini wanaohitaji misaada, wanahitaji kwenda kusoma, wanahitaji kwenda kufanyiwa miradi midogo midogo na kadhalika. Watu hawa wanaweza kuwahudumia tukiwa na taasisi kama ya kwenu inayolenga mahitaji ya watu vijijini.